Maneno ni mengi, ushindi wa goli moja, ushindi mwembamba na nini, lakini sisi tunachojua tumempiga Wydad Casablanca, bingwa mtetezi. Yaani hicho ndio ambacho tunakijua sisi. Hiyo ushindi mwembamba, ushindi mnene, ushindi mzito, huo wanaojua wao. Tunachojua ni kwamba mnyama kampiga bingwa mtetezi kwa Mkapa goli moja la Jean Baleke jini mkatakamba. Sawa sawa. Sasa swala la sisi na wao, nani ataenda nusu fainali ama hataenda nusu fainali, tutaenda kujuana Morocco. Kati ya wao na sisi, nani ataenda nusu fainali? Lakini sisi kama wana Simba tunasema shughuli haijaisha. Yaani kama ni kumuoza mwali, ndio kwanza tumepeleka barua ya posa, bado mahali hatujatoa, tunakwenda kumalizana nao Morocco. Inawezekana kaka.
Wanasema Wydad wamekuja kuheshimu, hawajataka kufunguka kulazimisha kupata matokeo leo, maana wanataka kutafuta sare. Nini la kuambia?
Hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukipigwa ugenini, ukipigwa nyumbani umetoka. Sasa unamkosea heshima Wydad Casablanca, na hao ambao wanaongea hivyo ni watu ambao mimi naweza nikasema hawajui mpira wa miguu. Sasa kumbuka wanaocheza ni wanaume 11 11, kwa maana wanaume 20. Sasa mshikeni maiki huyu kijana hapa atapata tabu sana. Una maana wanaume wangapi? 22 uwanjani. Sasa mzee, kwa hiyo kilichotokea hapa ni kwamba unaposema kwamba eti leo hawajafunguka, sio hawajafunguka, leo tumewazidi. Sasa hebu heshimuni Simba basi kidogo. Waandishi wa habari vipi? Huwa wanasema nani tumchape viboko? Waheshimu Wydad Casablanca, lakini heshimu spirit ya wachezaji wa Simba ambao walikuwa nao leo. Leo tulikuwa tumetengeneza nafasi nyingi za magoli, nafasi za wazi. Ndio maana unaona wana Msimbazi leo wametoka hapa kidogo wamefurahi, lakini kama hatujafurahi. Umeelewa? Kwa nini? Kwa sababu Simba imetengeneza nafasi nyingi za wazi, za magari tena tobarani, za magoli, tumeshindwa kuzitumia. Sasa hii ipeleke picha kwa wachezaji wetu kwamba hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Ukipata nafasi, John Baleke amepata nafasi moja, ameitumia. Sasa kuna nafasi kama ya Pape Ousmane Sakho ile, kuna nafasi kama ya Clatous Chota Chama ile. Umeelewa? Kwa hiyo leo na Msimbazi tutakuwa tutoke hapa tulikuwa kifua mbele. Sasa tumempiga Wydad goli tatu, turudi zetu nyumbani tulikuwa tunaendelea kuona sikukuu. Lakini mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kusema kuamini kwamba mnyama ametoka. Yaani mimi hapa KAY Mziwanda nitakuwa mtu wa mwisho kwamba kuamini kwamba mnyama ametoka. Mnyama kutinga nusu fainali inawezekana. Yaani Wydad Casablanca pia tumempigia hapa, tumempigia bila robo la Simba. Tunavyoenda kwao kule, umeona mechi ya Simba na Orlando? Umeona mechi ya Simba na Al Ahly ambaye Al Ahly anamfunga Simba goli moja kwake. Si umeelewa? Simba anaitaka nusu fainali. Na sisi jukumu hili tunawakabidhi wachezaji wetu. Wachezaji wetu wa Simba nawapenda sana. Tunawaamini sana. Nyie ni wakubwa sana, mnacheza mpira mkubwa sana. Leo mmetuheshimisha na Msimbazi, mmempiga bingwa mtetezi. Bingwa mtetezi kwenye dimba la Mkapa. Shughuli yetu haijaisha. Leo shughuli haijaisha. Kama ni kuoa basi tumepeleka posa, bado hata mahari hatujapeleka. Mnyama anaitaka nusu fainali. Tunafikaje nusu fainali pasipo na nyie kutupeleka nusu fainali? Sisi jukumu letu, hata Simba ikiwa anacheza saa 8 za usiku, tutakuja hapa kwenye dimba la Mkapa kuja kushangilia. Umeelewa? Yaani muda wowote wa kutuhitaji sisi tunakuja. Ndio jukumu la shabiki kuja uwanjani basi. Kazi ya mchezaji ni kuhakikisha kwamba anacheza vizuri, anaipa timu matokeo. Kazi ya viongozi ni kuhakikisha kwamba kila kitu kinakaa kwenye mstari wake. Sawa sawa? Kwa hiyo kila mtu nampongeza kwa nafasi yake. Wachezaji wamepambana licha ya kutengeneza nafasi ambazo ni nyingi na tumeshindwa kuzitumia, lakini pia viongozi wamehakikisha kwamba kila kitu kimekuwa kwenye mstari wake. Hongera kwa kila mwana Msimbazi ambaye leo amekanyaga kwenye dimba la Mkapa. Nasemaje? Simba ya nusu fainali ni hii hapa. Yaani sisi tunaenda kuandika historia kubwa. Tumempiga nyumbani na ugenini. Kwani wao hawawezi na nini sisi kwa nini? Inawezekana. Yaani mimi nitakuwa mwisho. Mimi labda ndotoni kaka. Una swali?
Jean Baleke.
Sio Jeni, sio Jeni.
Jiani.
Utakula kofi.
Jiani.
Sema jini.
Jini.
Sema Jini Baleke.
Jini Baleke.
Mzee wa magoli.
Ni kama ana password na wa Morocco.
Yule ni Benzema mtupu kaka. Sio na password, yule ni Benzema mtupu. Sawa sawa? Hawarekodi wenzio huko.
Wanarekodi, twende.
Mwasha.
Twende.
Yule ni Benzema kaka. Yule anafunga mpaka anaumwa. Kwa hiyo mimi naendelea kumtia moyo. Na Waarabu kwa wanakufa. Mwarabu nani kaka? Wanavaa kanzu, sio wanavaa kanzu. Au wao wanavaa baya.
Kama ni mvakanzi.
Na sisi tunapiga kanzu. Yaani sisi tunao wale. Yaani mpaka kieleweke. Yaani sisi mpaka kieleweke. Yaani hii shughuli haijaisha kaka. Ila tunawakumbusha mnyama kampiga bingwa mtetezi kwa Mkapa.
Asante.
Asante sana. Mmemaliza?
Tumemaliza. Yes.